مشيت على نهجك مشيت، بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، روى البخاري ومسلم من حديث أبي عبد الله النعمان ابن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. الحديث. أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya 9, na hadithi yetu ya leo asili yake iko kwa Bukhari na Muslim, kutokana na hadithi ya babake Abdillahi ambaye kwamba ni Nu'man bin Bashir, asumulia kuwa alimsikiliza Mtume sallam akisema, hakika ya halali iko wazi kabisa na hakika ya haramu iko wazi kabisa, na baina ya halali na haramu kunao mambo ambayo kwamba ni ya mushtabihat, yenye kufanana, mambo ambayo kwamba hayako wazi, uhakika wake haujulikaniwi ni ya halali, haijulikaniwi uhakika wake ni ya haramu. Mambo hayo asema Mtume sallama, wingi katika watu hawafahamu uhakika wa mambo hayo, lakini mambo hayo asema Mtume sallama, ili muislamu asalimike na mambo hayo, asema yoyote atakaye kujitenga kutokamana na mambo hayo ya shubuhat, kwa hakika amejiweka mbali kabisa kutokamana na dini yake na cheo chake, bimaana ameilinda dini yake isiwe ni yenye kuchafuka, na heshima yake vile vile ameilinda ili isije ikachafuka. Kisha asema tena Mtume sallama, na yoyote ambaye kwamba atakaye kupotelea katika mambo hayo ya shubuhati yasiyofahamika uhakika wake, basi kwa hakika amepotelea katika haramu. Katika riwaya nyingine asema Mtume sallama, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wachana na lolote ambalo kwamba ulilo na shaka nalo, angalia lile ambalo kwamba usilokuwa na shaka nalo. Utakapofanya hivyo itakuwa ni rahisi kabisa kusalimika wewe na kusalimika dini yako.
رؤياك ولقياك منايا، في إثرك صبري وخطايا، مهما واجهت بدنيايا أو ضحيت، على نهجك مشيت، بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kila khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.